Ndani zaidi katika uhamasishaji wa zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi, zoezi la sensa na uchaguzi wa ndani ya chama, uhamasishaji unaofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Kilian Mwisho akiwa na viongozi wakuu na sekretarieti ya chama, na hapa yupo katika halmashauri ya wilaya ya Songea ambapo anakutana na wanachama wa chama hicho.
Iwahamasishe vijana, wanawake wakachukue fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Balozi akiwa kijana, tunaamini atachapa kazi vizuri, kwa sababu vijana wa CCM ni waadilifu, ni waaminifu na wazalendo. Kwa hiyo maeneo mengi katika uchaguzi uliopita, nafasi za mabalozi walijitokeza wengi watu wazima sana, tukiamini kwamba labda nafasi ya ubalozi ni lazima iwe ya wazee. Lakini hata jumuiya ya wazazi tunaitafsiri kwamba ni lazima wawe wazee. Mwenye miaka 25 ameoa na mke, si ni mzazi? Akichukua fomu ya kugombea wenyekiti wa wazazi wa tawi, wa kata, wa wilaya, kuna ubaya gani? Kuna watu wanaitafsiri jumuiya ya wazazi ni kwamba ya wazee, na ndio maana utakuta viongozi wake walio wengi, asilimia zaidi ya 80 ni wazee. Ukiuliza kwa nini, sasa bwana, vijana wenyewe hawajitokezi. Sasa sisi tunaamua kuinusuru jumuiya. Wazee ni kama wachezaji wa akiba, kwamba mkikosa wachezaji maarufu wale akina Mayele, basi wazee wanaingia.
Mwalimu Shaibu Akwilombe, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, amewataka wanachama katika kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama, umoja na mshikamano ndio silaha kubwa kwa wanachama wa chama hicho.
Umoja ndio silaha yetu, lakini wanatuambia vile vile wataalamu kwamba kama kuna mambo yanawaparaganyisha wana CCM, yawe matatu yawe manne, lakini kubwa kuliko yote, kila tunapoingia katika uchaguzi. Tukiingia katika uchaguzi wa dola, makovu yatabakia ya wana CCM kwa wana CCM. Mwana CCM ambaye anajihisi kwamba amepungukiwa na ustaarabu asituvurugie chama chetu, akae pembeni, atuache tufanye uchaguzi wa kistaarabu. La pili, tumekuja kuwakumbusha wana CCM wa Peramiho kwamba uchaguzi tunaokwenda kuanza tarehe 3 mwezi wa 4 ni uchaguzi ndani ya familia moja, na familia hiyo inaitwa ni familia ya wana CCM. Mtakaoamua kugombea mjue fika kwamba mnakwenda kushindana na wana CCM wenzenu. Hamshindani na Chadema, hamshindani na NCCR, hamshindani na CUF, mnashindana wana CCM kwa wana CCM. Ili tuvuke salama, la kwanza, tumieni lugha za kistaarabu. Tusichafuane wenyewe kwa wenyewe, inatuathiri katika swala la umoja. Sisi ni familia moja. Pili, mkitoa kauli mjue kwamba uchaguzi utakwisha na CCM itabakia kuwa CCM.
Zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi unaendelea katika halmashauri ya wilaya ya Songea, lakini unakumbwa na changamoto kadhaa kama anavyozielezea Melnadus Alifaho, mwenyekiti wa kamati ya uandikishaji wa anwani za makazi.
Tunaomba mlioko mtusaidie kushirikiana kwa pamoja kama ilivyoitwa operation. Mazoezi kama haya mara nyingi watu wanataka kuyahusisha na mambo ya ovyo ovyo. Wengine tumeanza juzi tu, ni zoezi ambalo ni operation, lakini tumeshakutana na mambo mengi. Wengine wanasema mnakuja kusajili sijui kubadilisha dini, wengine wanasema mmekuja sijui kukusanya kodi. Ukiangalia kwa ujumla wake, hili zoezi ni elimu endelevu, na ndio maana tulianza na elimu, mkoa walitupa elimu, tukaja wilaya tukafanya vikao na wenye viti wote wa vijiji na watendaji wa vijiji wa kata.
Tukawaelekeza wakafanya mikutano kwenye ngazi za vijiji.
Asante kwa kuendelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.